Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ili ulimwengu wa roho ufanye kazi, lazima hivi vitu viwepo. Kwa hiyo hata mipaka inayowekwa kwenye ulimwengu wa roho, inawekwa kwenye ulimwengu wa mwili. Kuna vitu unavi experience kwenye ulimwengu wa mwili ni kwa sababu kilianzia kwenye ulimwengu wa roho, na kwenye huko ulimwengu wa roho kuna namna, kuna vitu vilisababisha mpaka yakawa hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri wana wa Mungu kuelewa haya mambo. Na leo nikasema tutadili na nini na nini? Tutaiangusha madhabahu na Mungu wa madhabahu. Kwa sababu hawa ndio wanaoanza kuhakikisha Mwandola hafiki hapa, Halawa hafiki hapa. Nakwambia kama hautawaangusha utapambana. Ukisogea tu pale kwenye mpaka utapigwa backslide, utarudi ili uje ujitafute tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wananielewa vizuri. Kwa hiyo mipaka mingi ya kiroho inaanza kuratibiwa kwenye mifumo, lakini hii mifumo inapata utaratibu kutoka kwenye hivi vyanzo nilivyovitaja. Ndio maana hata Mungu alipokuwa akitaka kufanya jambo alikuwa anamwambia mtu nijengee madhabahu, si ndivyo? Nijengee madhabahu. Angalia, Mungu anataka kumbariki Ibrahim, si ndivyo? Si ndivyo? Mungu anataka kumfanyaje? Mungu anamwambia Ibrahim, nenda mchukue Isaka, nenda sehemu kamfanye ngoja mbili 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 mbili. Sawa? Baadaye Mungu anamwambia hivi, kwa kuwa hukunizuia, akamleta kondoo. Lakini pia Ibrahim akamjengea Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivi vitu ndio vinavyofanya madhabahu ziwe na nguvu. Sasa madhabahu ni nini kwa ufupi tu? Madhabahu ni daraja la kuunganisha au ni kiunganishi kati ya ulimwengu wa roho wa Mungu au miungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni daraja, yaani kwa lugha nyingine madhabahu ni daraja ambalo wa huku ili akutane na wa huku lazima avuke hapa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Yaani ili ukutane wa ng'ambo hii na wa ng'ambo hii, kuna namna lazima uvuke. Ukitaka kwenda huku lazima uvuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukitaka kwenda ng'ambo hii lazima uvuke. Kwa hiyo madhabahu yoyote ni daraja linalounganisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia. Ni daraja ambalo liko kiroho sana kuliko. Ndio maana hujawahi jiuliza, tunamwombea mtu hapa apate mtoto, anapata mtoto, si ndivyo? Tunamwombea mtu alikuwa na shida, labda ana kansa, unaomba kansa inaondoka, si ndivyo? Unajiuliza, hatujafanya operation yoyote, si ndivyo? Hatujampasua. Wangapi wanakumbuka kuna baba mmoja aliwahi kuja hapa mguu umevimba? Wangapi wanakumbuka kutoka wapi? Kutoka Malagano eti? Alikuja hapa mguu umevimba, na ule mguu chanzo chake ilikuwa aliota ndoto anawashwa. Akawa anajikuna, nakumbuka? Akawa anajikuna, alipokuwa anajikuna ghafla mguu ukaanza kuvimba, unatoka kama malegelege ya kuungua. Ghafla mguu likawa hivi. Halo? Na ile clip ninayo nadhani kwenye nani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya maombi, baada ya siku 7, nakumbuka nilisema baada ya siku 7 mguu utaanza. Baada ya siku 7 mguu utaanza. Nini kilisababisha? Kuna muunganiko kati ya Mungu na madhabahu tunayoitumikia na uponyaji kwenda kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa madhabahu ni kiunganishi. Hakikisha iko madhabahu ambayo umejiungamanisha nayo ya Mungu aliye hai inayofanya vitu vyako viende. Hawajanielewa? Hakikisha kwenye maisha yako iko madhabahu ya Mungu aliye hai ambayo umeisimamisha itakayofanya maisha yako ya mwilini yaende, kwa sababu hii madhabahu ina nguvu, ina uwezo wa kupambana na chochote kinachopambana na wewe.
Amen.
Kama hauna madhabahu, kuna watu hautashindana nao huko. Kawaida tu. Hauwezi kuwatofautisha mlokole aliye na Yesu kikweli kweli na mtu asiye na Umeanza na loading. Watu wanaweka vitu vya ajabu sana. Usifuatilie mambo yangu. Ndio umeamka nacho. Utachelewa sana. Kufuatilia yangu ni sawa na kuandika mtihani wa hesabu ambao huuelewi. Ndio ameanza nacho. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Na shetani hivyo hivyo. Yaani kuna vitu shetani ana kitu cha kwako hicho kinaweza kikakutumisha, baadaye wewe kukitumia kikakutumikisha. Naongea na mtu hapa. Yaani baadaye wewe kukitumia ila kikakutumia wewe. Watu wa Mungu, katika maisha ya rohoni tunahitaji kumjua Mungu kuliko kawaida. Vinginevyo tutaishi maisha yale yale, tutakuwa sawa vile vile, hawatatutofautisha, tutakuwa vile vile. Tunapoangusha madhabahu, maana yake tunafanya mifumo isiwe na nguvu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunapomwangusha Dagon, sema Dagon, au tunapoangusha miungu migeni, maana yake tunampa Mungu wetu nguvu ya kufanya vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huwezi kuwatumikia mabwana wote wawili. Si Biblia imesema? Huwezi kusema mimi nitakuwa na Mungu huyu na Mungu. No, lazima mmoja aanguke ili wa pili apate nguvu ya kufanya vile anavyotakiwa kufanya. Sasa ni wewe kuamua kama utaendelea kumwachilia huyo unayemshikilia abaki, aendelee kufanya anavyofanya, aendelee kukupelekesha tu. Unaamka ulala vizuri, unaamka yani kwa nimwambia mke wangu, yani unalala baada ya kupumzika unalala umechoka. Yani kwenye kitanda pale pale unaamka umechoka. Nasema nakuombea katika jina la Yesu. Tukishaangusha madhabahu zinazopambana na kiroho chako, ni matumaini yangu Mungu atakupeleka kiwango kingine cha juu katika jina la Yesu. Kiwango cha kumwendea Mungu katika utimilifu wake. Kuna wakati utaomba mpaka utakuja kujiuliza, wewe tumemaliza ibada, wewe bado unasikia ndani bubujiko. Kuna wakati utasoma neno badala ya kuangalia tamthilia. Nimepiga mtu hapa, nimepiga mtu hapa, nimepiga mtu hapa. Zamani ulikuwa huwezi kuangalia tamthilia kwa muda mrefu. Unakaa unasema nataka nipate maarifa ya kiroho. Yaani ukikaa kwenye Biblia, siku hizi simu yako bado ukijiunga wewe ni kuangalia nani amemrushia vitu nani wakati yuko jukwaani. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 3. Alafu mwingine atanifungulia Yeremia 1 mstari wa 10.
Anasema vunjeni kabisa mahali pote palipokuwa wakitumikia miungu yao.
Vunjeni kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu yuko tayari kuvunja kabisa leo?
Amen.
Narudia, kuna mtu yuko tayari kuvunja kabisa? Ehe.
Miungu yao mataifa.
Kumbe kuna watu walikuwa na miungu yao.
Amen.
Ehe.
Mataifa mtakayoyamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima.
Ehe. Ehe. Unaona Mungu hapa anawaambia baada ya kufika kwenye ile nchi niliyowaahidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuokoka, shughulika basi na haya yanayokufanya usimwendee Mungu kwa uaminifu. Watu wa Mungu mnanielewa? Baada ya kuokoka, dili na zile, kuna vitu wewe mwenyewe unavijua kabisa, ila hiki mimi ni kaudhaifu kangu. Ngeuke mwenzako mwambie, unakajua kaudhaifu kako? Akijifanya sikajui, utaona tu tabasamu lake. Anaweza akakata, ila anaelewa. Sasa hivi vitu mtakapofika bomoeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu leo bomoa kila ambacho kinafanya wewe usimwendee Mungu kwa uaminifu. Kila ambacho kinafanya kuna dhambi moja. Yaani hii dhambi ilishakushindaga hii dhambi. Unatubu sahihi. Ukifika nyumbani shetani anakuja na shela tena. Ameileta. Unatubu sahihi, anakuja na kanzu.
Kuna wengine mnabomoa mnaacha msingi. Hapa amesema bomoeni.
Kabisa.
Aha.
Ziteketezeni kwa moto sanamu zao za Ashera
Ziteketezeni kwa moto. Hizi sanamu ni vile vinavyosimama kwa badala ya Mungu, vinakuwa ni miungu ambavyo vinaabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivi navyo vinatakiwa viteketee leo, ili sasa uachilie Mungu kuanza kufanya kazi kwenye mfumo wake. Ehe.
na kuzikatakata sanamu zao za kuchonga na kufutilia mbali jina lao na mahali hapo.
Tunafutilia mbali jina lao na kwako wewe kwenye maisha yako.
Yeremia 1 mstari wa 10.
Anasemaje?
Angalia, nimekuweka leo juu.
Amekuweka kesho, amekuweka leo. Kwenye Yeremia weka wewe. Mungu anasema angalia, nimekuweka, jitaje jina lako. Kama wote hamwezi nitajeni mimi.
Angalia, nimekuweka Agi leo
Alafu amekuweka kufanyaje?
juu ya mataifa na juu ya falme.
Unasikia, ameshakuweka juu ya tawala zote. Tunarudi kwenye kitabu cha Luka, nimewapeni mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewapa amri ya kukanyaga, nimewapa mamlaka, lolote mtakalolifanya litafanyika na mbinguni. Kwa hiyo mamlaka haiko kwa mbingu, iko kwako wewe hapa. Kwa maamuzi ni ya nani? Maamuzi ya nani?
Ya kwangu.
Kwamba ziendelee kukushikilia au uzibomoe.